Furaha ya pili ni kusherehekea timu ambayo yenye uwezo mzuri, timu ambayo ina quality nzuri, timu ambayo the way yani unatoka kukaa hata kama una stress, the way unajua ni kitu gani ambacho unakifanya ndani ya pitch. Kama unavyoona umati wote wajiangalia hali ya hewa itakuwaje. Kama jana ilikuja mvua ya tani sana, lakini naweza kusema ile ni nuru kuonyesha kwamba Tanzania ni nchi yenye amani na upendo. Na ndio maana ukiangalia tuna wageni kutoka nchi tofauti tofauti wamekuja kuwekeza Tanzania. Hivyo kwanza pia ningependa kumpongeza rais wetu kwa kazi nzuri anayoifanya. Ni matunda ambayo unayaona. Sisi wana Yanga hatupendi kuongeza kwa kujua ladha yetu, burudani yetu kuiona ndani ya uwanja huu wa KMC. Furaha yetu kuiona timu yetu na survive, lakini pia lazima nitoe ufafanuzi. Unajua JKT ni timu nzuri, of course tuna upinzani nao mkubwa sana kukutana nao. Matokeo yetu yanakuwa ni draw, anaweza kama tunashinda. Lakini leo lazima niwahakikishie umma na wananchi wote wa Jamhuri waje kwa wingi, wasiangalie hali ya hewa, waje kusupport timu yao ambao ukiangalia the way tumepoteza mchezo hadi draw kwetu sasa na kupoteza, lakini naweza nikasema kitu kimoja, huu ndio mwanzo ambao tutaanza nao. Panapo majaliwa, Jumapili kutakuwa na dabi ya Simba na Yanga. Wanasemaje? Labda tudondoshe nazi mji wa mnazi, umeelewa, au maembe, lakini sisi hakuna cha kupoteza. Sisi lengo letu kuhakikisha kwamba tunachukua kombe la NBC. Hasira zetu kukosa ile kukosa kabingwa, umeelewa? Hasira zetu kuianzishia taji la NBC. Kombe lolote tuanzishwa sisi wananchi, umeelewa? Mimi Dadi Manywere nahakikisha kwamba timu yangu inachukua pointi tatu, timu yangu inachukua taji la NBC kwa Tanzania. Nasemaje, mfamaji Ishu Tapatapa, mai wangu nilifunga mara sita. Kama nilifunga mara sita, sawa, nahakikisha umma kwa sababu wanaweza kusema Zanzibar mbali, oh, sisi kuna mashabiki wetu ambao tunawanyima fursa kutoka Mbeya, si Mwanza. Sisi kama mashabiki, sikiza kwa makini, sisi kama mashabiki hatujali tunapata gharama gani, isipokuwa furaha yetu kuhakikisha kwamba Yanga ilipo sisi tupo, haijalishi hata kama tuko katikati ya bahari, sisi tutaenda, kwa sababu furaha yetu ni Yanga na furaha yetu kuhakikisha Yanga anabeba makombe yote. Yaani tunahakikisha wale wana degedege, wana sikoseli, yaani tunahakikisha zile sikoseli na madegedege yaongezeke mara mbili. Jumapili inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ile nitakuwa Simba ya sasa hivi wakati mpaka lipo wana stress, kuna wachezaji hawajalipwa mpaka sasa hivi, wana mawazo, wanasema choo sisi pia ambao tumecheza juzi dhidi ya nani hawa Tanzania Prison, wanasema kwamba oh, sisi sio chochote. Ah, sio Tanzania Prison, mbona nilipoteza ndugu yangu dhidi ya Namungo. Wewe usilizungumzia mambo yayo kwa mchungaji. Wewe umetumwa au umeagizwa na ndugu yangu? Umeagizwa na ndugu yangu. Sisi tumecheza na Mungu, tumecheza na Simba B. Umeelewa? Tulicheza na Simba B. Wakasema oh, sisi tumebeba. Sisi tumecheza mpira kuu. Yaani sisi ngoja kwa kitu moja. Sisi tuna mipira aina nne. Tuna mipira ile ndogo kasi, tuna mipira ile kwamba tupo kama tupo, tuna mipira cheza kumuonyesha mpinzani kwamba sisi tunafanya nini. Alafu tuna ule mpira hatari. Kwa sisi tumecheza kama hatupo hivi kumpapazisha kwamba yeye aingie katika mfumo, na ikiingia katika mfumo nasemaje? Zanzibar. Sema si saa 1:30 kuna kwenda. Ah, no, sio kwenda tu saa 1:30. Leo wale ndugu zangu. Tafuta.